Tutazungumza tafasil an ru'yat alhilal ala mathalan fuqaha wa Hanabil, Shawafi, Shia au mathalan fuqaha اللي في Australia. Hiyo tutazungumzia kwa detail, lakini naomba mnipe kama at least nusu saa nizungumzie habari ya ijaz alkauni alrabbani alilahi alkaun alazim aljamil. Tulipomtembelea leo samahati Sheikh, na vile vile ambao mliswali na sisi Ijumaa, nimetaja kwamba ulama Waislamu waliotangulia sana kina Isaac Newton, kina Galileo, kina Albert Einstein. Leo ukimuuliza kijana yote mdogo nani mtaalamu katika ilmu ya astronomy au physics, atakwambia Albert Einstein, awe ni Muislamu iko hapa Zanzibar au iko Egypt. Lakini kwa kweli ni sisi ambao tulikuwa mbali sana. Kwa zaidi ya miaka 1000 tulikuwa katika tib wa geology wa astronomy na ilmu nyingi, na ukitizama even zile opticals inventions za surgery tools zote zilifanywa na Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala, kuna aya nyingi sana anazungumzia mambo ya kaun, mambo ya falak. Hata ukisema kwa mfano al-qamar au mwezi, mara 27 imetajwa Qur'ani al-qamar, bal kuna sura kamil inaitwa al-qamar, mwezi. Kuna sura inaitwa Najm, kuna sura inaitwa Shams, na ayati za kaunia katika Qur'ani nyingi sana. Katika hizo ayati ni katika Surat Al-Imran, Allah Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna fi khalqi as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Sasa hapo sikiliza, anatuambia alladhina yatafakkaruna alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Kwa hivyo hii ni amri tumepewa kutizama juu. Leo sote tunatizama kwenye simu au tunatizama TV au tunatizama mambo mengine, tumewacha sana kutizama juu. Sasa nitaanza na swali hapa, nani ameuona mwezi leo? Ainue mkono, maana nitamuuliza swali labda gumu kidogo, akisema nimeuona. Nani ameuona mwezi? Upande gani ilikuwa? Sharq, East. East kwa Kiswahili nikumbusheni? Shariki. Kwa hivyo umeiona, una hakika umeiona. Na ulipoiona mwezi kulikuwa na chochote karibu na mwezi?
Nyota.
Vizuri sana. Kwa hivyo tutakubali shahada yake. Angesema sijaona kingine, ningeambia shahada yake ni batil. Na kweli kulikuwa na nyota au zuhra. Zuhra sio nyota, ni planet. Kwa hivyo vizuri sana, na natamani nyote mtizame. Siku hizi hata jua haitizame. Yaani zamani ukimchukua mtoto miaka 10 ukimpeleka nje atakwambia hii ni Mushtari, hii ni Venus, hii ni, anajua zote, maana zamani hakuna kitu inamshughulisha. Lakini siku hizi hana habari nini inatokea juu. Tayib, kama tulivyosema, Mwenyezi Mungu alipoiteremsha hii Qur'ani, na Mungu amhifadhi samahati Sheikh wenu amenipa moja leo Qur'ani zawadi, hadha al-Qur'an al-jalil al-mu'jaz kabla 1400 sana. Taban kabla kuteremka hii Qur'ani walikuwa wanaishi katika jahiliya, walikuwa wanaua watoto, wanaabudu masanamu, lakini ilipokuja hadha nur imeleta ilmu. Hapo hapo ukaanza kusikia Baghdad imefanywa Dar al-Hikma, wakaingia muhandisin, wakafanya laboratories, wakafanya inventions za opticals, inventions za mambo mengi sana. Sababu ni hii nur al-azim iko katika mikono yetu, sio tu kuisoma hivi, inatakana tudabbar, tuifahamu, ili kitolewa amri, unzur ila fi sama, tizama juu, jiulize nini ile. Wa huwa rabbu sha'ra, nani anajua sha'ra ni nini? Wa huwa rabbu sha'ra, Mwenyezi Mungu ameapa. Kuna mtu yote anajua wa huwa rabbu sha'ra? Hii ni nyota vile vile inaitwa Sirius kwa kizungu, inafuata siku zote Orion Nebula au Orion Constellation. Hiyo ni alma najm. Hadha sha'ra walikuwa wakiabudu watu wa jahiliya. Mnaiona nyote, lakini watu wengi wameacha kutizama juu, kwa hivyo wamesahau rabbu sha'ra. Sha'ra pia wanaita sha'ra al-Yamani. Kwa hivyo ni nyota ambao wakiabudu na jahiliya, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia yeye ndio Mwenyezi Mungu kayumba kaun, sio sha'ra tu, zote min alkawakib athamania washams walqamar, huwa rabbul alamin. Kwa hivyo ilipoteremshwa Qur'ani ikaja nur, tukatoka katika dhulumat, tukawa maulama, mpaka tukawa tahara, tunaswali kama walivyosema ahli almadina, talaa albadru alaina, ikaja hiyo Badr na ikawa manake yani Uislamu imetuongoza, imetuokoa. Katika ulama ambao leo nilimtaja katika msikitini hapa ni Abdurrahman Sufi. Abdurrahman Sufi amediscover Andromeda Galaxy. Leo ukisema Andromeda Galaxy ambao ina technically wanaita M32, anakuambia ni Edwin Hubble. Abdurrahman Sufi. Lakini alhamdulillah hata wagharbiyin kidogo kidogo siku hizi wakiandika hizo encyclopedia kubwa wanasema bilfail ilikuwa imekuwa discovered na Waarabu na Waislamu. Hal nyinyi mnajua kwamba leo hivi tunapozungumza nyota takriban nusu wanaotizama usiku zina majina za Kiarabu, karibu nusu au zaidi. Kuna markab, wazungu wanaita markab, kuna famalhut, kuna arnab, nyingi sana haijabadilika majina. Hii ni dalili ni kwamba ni sisi Waislamu tulianza kuzitaja majina, tulianza kuzitizama. Kwa nini tulianza kutizama? Jambo la kwanza ni tadabbar khalq samawat, kuitizama kaun alazim ambao ni daqiq, ambao ni muhkam, hakuna makosa. Jua itatoka kesho saa 6:30 inatoka na dakika moja zaidi, yani hakuna ikhtilaf. Wewe ukitengeza leo aghla saa au Rolex unaweza kuilipia labda dola 50, ukiweka katika jua letu la Oman inaungua. Bainama aliumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala daqiqun muhkamun thabit la taghyir wala tahwil, haichelewi, haizunguki huku na huku jua, wala mwezi haipotei, wala kila kitu inatoka hasb tadqiq. Akikwambia leo mtaalamu wa falak au ilmu al-falak, mwaka 2027 tutakuwa na eclipse of the sun on Sunday at 3:13 p.m. hapa Zanzibar, basi inatokea. Maana hii ni calculated based on astronomy. Na astronomy vipi imejua? Imejua kwa vile Mwenyezi Mungu ameumba hii kaun bimuhkam wa qawanin thabita. Taban kuna ulama wengi sana, na hiyo tukiendelea haimaliziki. Tumesema kwamba kwa nini sisi Waislamu tumeambiwa kwamba tutabbar fil kaun, tutizame. Mwenyezi Mungu anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, wa yani kila kitu mutarattab ala almawaqit. Alhajj ashhur ma'lumat, ukitizama Ramadhan kuna ru'yat alhilal. Huwezi kufunga saumu Ramadhan katika Shawwal, wala huwezi kufanya haji katika Dhulqa'da. Kwa hivyo kuna sababu nyingi sana ambayo inataalaq biibadat, lakini vile vile walipoanza kusafiri kutoka Afrika au kutoka Oman au kutoka nchi zote, walikuwa binajmi hum yahtadun, lazima walikuwa zijue zile nyota zinaelekea wapi, inateremka saa ngapi. Kwa hivyo hizi nujum sio peke yake kwa kujua mawaqit sala au al-ashhur, bal hiya hata fatijahat. Kabla miaka 100 peke yake ndio walisimamisha kutizama hizo sextant ambazo zinaitwa kama mlisikia astrolabes. Zamani una astrolabe, captain wa meli anaweka astrolabe, anaitizama na nyota anaifuata. Lakini leo of course tuna GPS, lakini hata hiyo GPS is based on astronomical knowledge. Taban hata hapa zamani walikuwa wakitumia kwa ziraa, na hivi leo of course astronomy imetatawar, inatumika kwa kufanya kamar sanaia, kuweka satellites. Kwa hivyo internet zote hizi ambazo tunazipata na nini in future inakuwa astronomy. Kwa hivyo nawaomba vijana wenu mwape encouragement, wajifundishe ilmu ya physics, ya mathematics, ya astronomy. Manake hivi sasa inakuwa fully controlled na al-Gharb, NASA, European Space Agency, na hao ndio wameishika kila kitu. Lakini ni sisi pia ambao tulioanza, inabidi na mimi katika makata ambayo nilikuwa nazipata hapa Oman ni binti kutoka hapa Zanzibar. Wallahi natamani nimpate, labda leo miaka yake 20. Ni 12 sana alikuwa anazungumzia mambo ya falak bitafasil details, anazungumzia habari ya black holes, dark energy, anazungumzia habari ya dark matter, Hawkins radiation. Mtoto mdogo hapa hapa Zanzibar. Hawa watoto ukiwapa elimu sawa sawa, Mtashangaa wenyewe. Taib, kama tulivyosema alkauni hii au alfadha ni muhkam kwa qawanin fiziaiya thabita, haibadiliki hata yawm alqiyama. Hivi sasa jua inatoka sharq inakwenda zake gharb, na katika the best place to see ghurubu shams ni Forodhani. Ukija Oman na Sheikh Said atakubaliana na mimi, haifiki baharini, kutakuwa na ghuyum, kutakuwa na rutuba, kutakuwa na dust particle. Hatuenjoy nyinyi ambao mnaopata hapo. Ukienda Forodhani unaiona jua inaanguka, sio kwenye maji. Hiyo ni very very rare. Tumesafiri nchi nyingi sana kutafuta mandhari kama hii, haipatikani. Hata Thailand, America, sahau kabisa. Kwa hivyo hii neema ya sunset hapa ya Forodhani is one of the most beautiful. Leo natamani, najua nimetazama hiyo weather forecast inasema kwamba itakuwa cloudy, lakini you are blessed with this beautiful sight. Na vile vile manyota na planets zinaonekana nyingi sana hapa Zanzibar, kwa vile muko ni island mbali na mainland, na talawuth dhawi au pollution ya light ni ndogo. Taban ilianza kaun ka yani kutla saghira, a very very tiny little atom. Mwenyezi Mungu anasema fi kitabi al-Aziz, awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Hapa wallahi ndugu zangu kuna mu'jizat, si moja si mbili si tatu. Hivi wamethibitisha wa ulama, hakuna ambaye anakataa na kwamba kila shay Mwenyezi Mungu kaiumba, waja'alahu hayy min alma. Mimi na wewe hivi jismi yetu ni 70% water, au sio? Kuna mtu atakataa? Liquid 70% ya mwili wetu, 70% ya dunia ni maji, bahari, 70% hata hizo miti, hakuna kitu itaota au itakuwa kubwa, hata hawa nzi wanakunywa maji. Waja'alna min alma'i, mimi ni takhasus yangu ni falak, kwa hivyo nitarudi kwa falak. Kanata ratqan, kwa hivyo nadharia ambao hivi sasa inakubaliwa au ni theory ni kwamba hii kauni imeanza with a very little small atom, ikatasa ikamfajir, ilikuwa hakuna chochote, nothing but a small atom. Fafataknahuma. Hii tabir ni perfect, ni scientific, kama vile mliwahi kusikia Mwenyezi Mungu alivyotaja katika Surat Al-Mu'minun, vipi janina anapoanza zile marahil, ni perfect, ni yani hakuna kitu ambayo ina oppose science. Kwa hivyo ilianza na ratqan fafataknahuma. Sasa katika physics au astrology, astronomy na hawa astrophysicists wana, ukimuuliza swali moja hana jawabu, bilaks anakuambia that is a stupid question, and it is not a stupid question, it is a very very intelligent question. Mimi nikitoa muhadharat katika skuli, universities, nikitoa katika ama misikitini, mara nyingi inaletwa hiyo swali kwamba ili vipi imeanza hiyo Big Bang Theory wanaita, nini imesababisha? Wao wanakuambia haina jawabu, maana ilikuwa hakuna kitu, ilikuwa hakuna space, hakuna time, hakuna oxygen, hakuna carbon, hakuna magnesium, there was nothing, a small atom. Kwa hivyo nani ametoa amri? Anakuambia yenye imefanyika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye aya, ametoa amri katika hii ratqan saghira tunaiona leo الكون العظيم الكبير. طبعا الكون يتكون mambo mengi, majarat. Majarat ni galaxies. Wa Omani wameanza kuchukua na wapo vile vile, na hakika na telescope zetu na Ustadh Ibrahim tutaanza kutoa lessons how to take images of this beautiful universe. It's easy, telescope mnayo na mimi nishakuleta lenses, ni kuziweka na kutizama, utashangaa sana vipi unaweza kucapture these images but just by using a simple telescope. Kwa hivyo hapa tunataka Wazanzibari vile vile wawe waingie katika astronomy, waingie katika hizo astrophotography, ni elimu ambayo itawapa wenyewe yani confidence na kila kitu. Taban majarat hii sasa, hii majara mnaiona, kuna vijana wanachukua sasa hapa hapa Oman au katika nchi za Asia zishaanza, na mimi sina hakika hal hapa tunao astrophotographers wala hatuna. Ikiwa hatuna, Ustadh Ibrahim, tunaanza leo, tunateremsha telescope, tunaanza kuchukua sura ya Darb Taban. Hakuna kitu ngumu.
Hakuna kitu ngumu kabisa. Na hii mkitizama hii Andromeda Galaxy for example ina 200 billion stars. Kila star kubwa kuliko jua letu, some of them up to 10 20 times more. Sasa nitawapa maaluma moja. Hii Milky Way kuna nyota inaitwa Antares au kwa Kiarabu anaita Qalb al-Aqrab. Kuna Scorpius. Ya reti kuwachorea, lakini inshallah niko hapa wanu mtaonesha Scorpius, mnaiona nyota usiku ni kama scorpion, aqrab, ina kichwa, ina miguu, ina heart, ina tail, inaonekana sana usiku, especially in. Sasa katika hapo katikati kuna Qalb al-Aqrab, ni nyota ni kubwa kuliko jua letu 334 million times. Na repeat hiyo namba sasa. Hiyo nyota moja ambayo iko katika Scorpius constellation is kubwa kuliko jua 334 million times. Sasa jua letu ni ndogo. Mnaweza kuguess jua letu inaweza kumeza ardhi ngapi? Jua hili letu inameza ardhi milioni 1. Na huyo Antares Qalb al-Aqrab ni kubwa kuliko jua 334 million. Alafu anakuja anakuambia kuna WJ Majoris au CUTC, hawa wanaifanya Antares kama mnamfananisha tembo na namla au mdudu mdogo. Tuko hatujatoka katika Milky Way, tuko Majarra Darb Tabana, tuko hapa hapa nyumbani katika hii. Sasa ukitoka huko nje, si Mwenyezi Mungu anatuambia wa inna lahu lamusiun, kuna majarat kubwa kuliko Darb Tabana. Wamesema kwamba hivi sasa zimefika 2 trillion. 2 trillion majarat akbar min Darb Tabana. Mimi nilipokuwa mdogo nilisoma sura nafikiri Surat al-Kahf au katika Surat al-Luqman, Mwenyezi Mungu anaposema yani angejaalia hii miti yote iwe kalamu na bahari iwe wino. Mwenyezi Mungu akaanza kusema neno yake haimaliziki, itamalizika hii bahari. Sasa nikasema mimi mdogo, mimi najua ni pale pale manyumba hizi, kuna nini la kusema jua hii? Inatosha labda barmili moja au barmili mbili. Hivi sasa yule dokta ambaye ana takhasus ya qalbi anafanya surgery zaidi ya miaka 30, amefanya thousands of surgeries, amesoma thousands of books, anakuja anakwambia hii moyo haifahamiki. Kila hatujaenda kule katika kaun, anakuambia unaweza kuandika habari ya moyo au figo au liver. Liver mnajua ina more than 5000 functions. Liver yetu hii ina 5000 functions. Unakwenda wewe University College of Medicine unasoma miaka 7 habari ya hiyo liver na unafanya na bado unasema ni kitu very complicated. Hatujakwenda hapo kaun, ukitaja hizo majina zake utamaliza bahari. Kwa hivyo hii kaunun adhim wa jamil, na kila tukiingia deep tunatizama, unazidi imani, unazidi takwa. Taban kama tulivyosema hizi zote ni majarat, na vile vile kuna kitu wanaita sadim au nebula. Hii ni pale inatashakal, inapoanza nyota inaanza na sadim. Mwanzo unaanza sadim, inakuwa ni gas, mainly helium na hydrogen. Atom mbili za hydrogen zina collide. Kuna kitu wanaita terminology kwa kizungu thermonuclear fusion, alafu ina create huge energy. Hapo ndio inapotokea katika jua letu ambayo ni nyota. Sasa mimi nitauliza swali gumu. Hili jua ni nyota, tumekubaliana. Nani ataniambia nyota ambayo ni karibu na ardhi yetu other than hiyo jua? Kamar. Kamar iko karibu. Kwa hivyo nyota ambayo karibu na sisi ni Alpha Centauri. Pia karibu yake kuna Proxima Centauri. Hizo inshallah tutajaribu during my one week. Na hizo Alpha Centauri na Proxima Centauri ziko 4.5 light years away kuliko hapa. Maanake katika Milky Way kuna 400 billion stars. Na hizo nyota karibu zote Zina nini? Zina planets. Mwenyezi Mungu aliapa katika Qur'an akasema, fala uqsimu bimawaqi' an-nujum wa innahu laqasamun law ta'lamun 'azim. Hal ta'lamuna annahu 'azim mawdu' an-najm? Ukitizama kabla Makka 1400, huko Makka ilipoteremshwa hii aya, anatizama small dot, hayo hata kama taa. Lakini leo tumejua kwamba zile mambo ya adhim zinatafajar, zina create all heavy metals ambao tunazijua. Kwa hivyo jua, mnajua katika jua, inside our sun, at the core of our sun, temperature inafika 20 million degrees Celsius. Sasa inawashangaza, kuna some stars temperature yake ya ndani ni more than 100 billion Celsius. Wewe ukitaka kupika inakutosha 500. Weka oven yako 250, unatoa na nyama bukheri imeiva. 250. Hiyo 100 billion Celsius ni moto gani jamani? Mwenyezi Mungu atuepushe na nar jahannam. Maana Mwenyezi Mungu anasema ile nar ni ashad kuliko nar yetu ya dunia. Nar hii tunaopikia sisi haifiki 1000. 1000 degrees, 1000 inayayusha chuma. Si chuma inayayuka ukiweka vizuri. Je, hizo 100 billion mnaweza kuimagine what kind of temperature that is? Taban hizi ni sudum, hii wanaita pillars of creation, na hiyo ndio na Ustadh Ibrahim insha Allah tutakuwa tunachukua, tunatizama, tunazipiga picha na kama tulivyosema Mwenyezi Mungu ameapa kwa nujum, manake mambo ya nujum mambo ya ajabu sana. Hii taban ni life cycle ya nyota, inaanza za nebula, alafu inakuwa into a star, alafu inakuwa into a black hole, alafu inageuka either into a supernova. Na hii mnaiona neutron star. Hii neutron star ndugu zangu, itizameni hii neutron star. Ukichukua kijiko moja ya neutron star, kijiko moja ukaileta hapa duniani, ina weigh 2 billion tons, sio kilogram, 2 billion ton, kijiko moja hivi. Kwa hivyo kila ukitizama kule mambo yenyewe ni ajabu. Ukitafuta kitu na kwenda speed, sio hapa. Roketi zetu, ndege zetu hazifiki hata 1000, hizo ndege 1000, 1200, rocket 5000. Kule juu kuna mawe na asteroids zina travel almost at the speed of light. Hapo speed of light ina travel kiasi gani? Maana muhimu kujua speed of light katika mambo ya astronomy na physics. Maana nothing goes farther than farther. Ni 300,000 kilometers per second. Kwa hivyo unaweza kuizunguka dunia mara 50 ukiwa una speed of light. Ukiwa unatembea kwa speed of light unafika kwenye kamar au mwezi in just 1 second. Na utafika kwenye jua in 8 minutes.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.